العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tungali tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika darasa zetu zilizotangulia tumejaribu kufafanua zile njia ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipita katika kumkomboa mwanadamu kwenye maisha yake yote, kwani risala yake ni risala itakayobakia milele mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahitimisha ulimwengu wake. Lau Bwana Mtume asingepita kwenye nyanja hizi, ingekuwa ngumu sana kumpata mwanadamu na risala kuwa ni ya milele. Upande wa akili ya mwanadamu, upande wa hisia zake na upande wa roho ya mwanadamu. Mwanadamu, Bwana Mtume kwenye risala yake akamgusa pande zote hizo, akamletea